Hawajaenda likizo, wengi wao hata wamepoteza maisha yao wakidefend area hii. Kwa askari wetu, viongozi wetu wa provincial administration wote, mimi nataka niseme asante sana. And that is why we have come here. Tumekuja hapa kuanza safari hii ya mwaka wa 2025 hapa mahali ya Tot, tukishukuru Mungu kwa yale mengi ametutendea. We've come here to celebrate the success of our country, the success of our peace initiatives. Sio amani peke yake katika sehemu hii ya Kerio Valley, pia sehemu nyingi za Kenya. Tumepigana vita na wahalifu, tumepigana vita na magaidi, tumepigana vita ya wale wote terrorists, na tumepigana vita na bandits. Na leo nchi kwa kiasi kikubwa, pengine 70% kuelekea 80% imetulia, na tunamshukuru Mungu. Hapo sehemu kidogo imebaki. Nataka niwaambie Wakenya tuwe na imani. Roma haikujengwa siku moja. Kwa hatua kwa hatua tutakomboa nchi yetu na tuwe na amani kila sehemu ya Kenya. Mbali na sisi kusherehekea amani katika taifa letu la Kenya, pia tunasherehekea ushindi mkubwa tuliopata kama taifa kwa zile changamoto nyingi zilikuwa zinatukaba na kutukumba kama taifa. Tumeona Mungu ametujalia hatua baada ya ingine tukizikabili, and we have overcome many of the daunting challenges that faced our nation. And we have come on this first Sunday to thank God and to celebrate what God has done for us as a nation. Tumekuja hapa kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea katika taifa letu la Kenya. And we can stand without fear of any contradiction that we have seen the hand of God in what has happened in our nation. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kuzalisha chakula. Hata ikafika wakati watu wengine wakavaa sufuria wakisema unga imepanda sana. Leo tunamshukuru Mungu kwa bidii ya wakulima wetu, kwa mpango ya serikali yetu, kwa mvua Mwenyezi Mungu ametupatia. Sasa kilimo katika taifa letu la Kenya inasonga mbele. Chakula imepatikana kingi. Bei ya gharama ya maisha imeanza kuteremka chini. Wakulima wetu wa miwa wamezalisha zaidi, wa chai wamezalisha zaidi, wa kahawa wamezalisha zaidi, wa mchele wamezalisha zaidi, wale wa mahindi wamezalisha zaidi, kwa sababu we are making progress. The transformation of our agricultural sector is underway in Kenya. We are producing more maize, we are producing more wheat, we are producing more sugarcane, we are producing more milk, we are producing more coffee, we are producing more tea. And that transformation that is going on in Kenya is why we are here to celebrate not just the peace in this region, but also the transformation of our agricultural sector. Na ndio nimeshukuru sana. Tasema baadaye mambo ambayo tunataka kupanga ya sehemu hii. Vile vile tunasherehekea the transformation that is going on. Pale nyuma Tunaweza kusema ya kwamba nchi yetu ya Kenya tumekabiliana na tumepata ushindi mkubwa dhidi ya yale mambo ambayo yaliteka nchi yetu nyara, mambo ya kukosa mpango, kukosa taratibu, kutokuwa na uwezo wa kusurmount challenges, ile siasa ya kupanga mashindano kati ya huyu na yule, ile siasa ya duni ya ukabila na chuki na kugawanya watu. Tumepata ushindi mkubwa dhidi ya hizo changamoto za siasa short-sighted, siasa ya kuangalia uchaguzi ujao, sio generation ijayo, siasa ya kuangalia ama kuendeshwa na chuki na migawanyiko na ukabila. Tumekabiliana nayo. We have overcome the impediments. We have overcome what for many years held our country ransom, held our country hostage. The politics that looked merely at popularity for the next election, not the transformation of the next generation. The politics that focused on ethnic competition, on negative ethnicity, on things that divided the citizens of our nation. And I am very proud that we are beginning to see the fruits of the unity of our country, the coming together of leaders working together towards a vision of transformation for our country, transformation in agriculture that sees us produce more, transformation in agriculture that sees us manage the cost of living, transformation in our education that sees us employ 76,000 teachers, provide a proper mechanism for funding of our education sector, transformation in our health care provision that today we have 17 million Kenyans registered under health insurance, the highest since the independence of this country. The transformation in rural electrification connection that we are now connecting 460,000